Bwana anatumia kinga, lakini katikati watu wengi sana wanazivuaga. Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii.
TANAPA. Yeah.
Wateja wakubwa wa madada poa ni watu ambao wapo kwenye ndoa.
Eh? Ni watu ambao wapo kwenye ndoa na
Hello everyone, karibu kwenye By the Way. Utakuwa na mimi Justa Julius kama kawaida yetu. Tunakutana hapa, tunapiga story, tunajadiliana kwa pamoja kwa yale masuala ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye jamii yetu, yale yanayofurahisha, yale yanayohuzunisha, yale yanayoelimisha. Huu ndo wasaa wetu ambao sisi kwa pamoja tunakutana, tunaweka mada mezani, alafu kwa pamoja tunapata wasaa wa kuidadavua. Tutakuwa na Sauda wa Nguvu leo hii pamoja na Meki Mchiane.
Okay.
Habari zenu mabibi na mabwana? Au ni bibi na bwana? Sio mabibi na mabwana. Habari zenu bibi na bwana.
Mabibi na mabwana, bibi na bwana.
Na bwana mmoja mmoja, sio
Mmoja
Mmoja mmoja.
wingi.
mmoja.
Mko poa?
Utasema hivyo tungekuwa ni jumuiya ya watu ama kundi la watu wengi. Lakini upo sahihi.
Nipo sahihi bado.
Ndio.
Nipo kwenye protocol.
Eh.
Sawa.
Ndio.
Lakini mimi leo niko na maswali mengi, nilikuwa nawatahadharisha mwanzoni pale, si ndio?
Eh. Ndio.
Kwenye question and games jiandae. Yaani wekeni.
Tunaokota swali au unauliza?
Nauliza mimi. Yaani hakuna kuokota.
Basi kuna
Hii hakuna kuokota.
Okay. Fine sipo. Fine ipo, eh?
Hii hapa, hii leo ina fine.
Sio 5,000 fine tu.
Unataka fine? Kama fine 10,000.
Hiyo.
Mbona kama kuna jambo linatengenezwa hapa?
Kama unataka fine 10,000.
Naanza kuweka kabisa mipango.
Alafu kwa sababu sio kuokota, leo sio mimi nitakuwa najibu.
Eh. Mm.
Mimi ndo nauliza nyinyi leo.
Kwa hiyo ni sisi pekee ndo tunajibu haya maswali.
Yes, ni nyinyi pekee yenu.
Hiyo game mpya imebadilika kidogo. Sawa.
Okay, sasa wakati sisi tunaendelea kupiga story na kwa pamoja tunavyokuwa tunajadiliana ambayo tumekuandalia leo hii, ni kufahamishe kubwa zaidi ni hili sakata linaloendelea kuhusiana na madada poa ambao kwenye wilaya ya Ubungo kule kuna msako ambao umepitishwa wiki hii hapa na baadhi ya watu wamekamatwa, wahudumu na wahudumiaji, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Wahudumiwaji niseme, si ndio?
Wanaotoa huduma, watoa huduma.
Watoa huduma na wapokea na
Na wahudumiwa.
Wapokeaji wateja wamekamatwa?
wateja
Walikamatwa pale ni watu pia.
walikamatwa, lakini wale nafikiri waliachiwa,
Sidhani kama wao
Waliachiwa baadaye.
ambao wamebaki ni wale ndo
wamepelekwa mbele zaidi. Ila wanaotoa huduma ndio wengi wameshikwa.
Ndo hao sasa wamesalia nao.
walibaki nao. Mm-hmm.
Kwa hiyo tutakuja kujadili hilo ni kwenye engo ipi, endelea kusalia pamoja nasi kwa sababu ili sakata na yenyewe kila siku linazua vitu vipya kadri siku zinavyozidi kwenda.
Mm.
Lakini kama sisi unavyotuona hapo kwa utatu wetu huu, tumepewa nguvu kabisa na PMBet kupitia promotion yake ya Royal Win Plus. Unaweza kujishindia gari aina ya Harrier ama X-Trail ama pesa taslim. Kwa cha kufanya wewe ni kwenda kucheza mchezo wa kasino wowote ule ambao upo ndani ya PMBet kwa kuanzia shilingi 500 peke yake. Ukifanya hivyo tu basi unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye draw. Lakini kadri unavyocheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unazidi kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kujishindia hizi zawadi. Kwa hiyo nenda kacheze leo, nenda kajiunge na PMBet kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Moja kwa moja bila kukupotezea wakati, basi tuende kwenye segment yetu ya kwanza inayoenda. Yes, kama kawaida tunafahamu kwamba inayoenda tunachukua kitu kimoja ambacho kinakuwa kina trend au kimezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa wakati huo. Kama kuna tukio linakuwa limetokea, basi huu ndio unakuwa wasaa wetu sisi kuliweka mezani, alafu kwa pamoja tukali zungumza. Hivi wiki hii nadhani ni kuanzia wiki iliyopita tukio hili limetokea pale ambapo madada poa wale wa wilaya ya Ubungo.
Yeah.
Hii safisha safisha imeshapita kwenye wilaya tofauti tofauti.
Mm. Mm-hmm.
Kuna maeneo kadhaa ambayo tayari yameshavunjwa.
Ndio.
Mkuu wa mkoa mwenyewe alishapita kwenye baadhi ya maeneo kuhakikisha hayo maeneo yanapotea kabisa.
Mm. Yeah.
Lakini sasa baada ya yale maeneo kuvunjwa ndiko ambapo
Ikafika Ubungo sasa, nayo wilaya ya Ubungo.
yes, ikafika Ubungo, na Ubungo imefika kiutofauti.
Mm.
Utofauti wake ni ukoje?
Mm-hmm.
Tumezoea kwamba au Pale ambapo matukio ya nyuma viongozi walipopita kwenye nyumba za madada pwani zile ambazo ni vibanda fulani hivi ambavyo kama yes.
Mm. Ni vibanda tu sio rasmi kwa ajili ya makazi vile. Mhm.
Ehe, lakini ni vibanda ambavyo shughuli yake ni hiyo tu peke yake.
Ehe.
Ila sasa hivi kwenye wilaya ya Ubungo wamepita kwenye nyumba za wageni, nyumba ambazo zimepewa leseni, yes, ya kupokea wageni.
Sasa. Mm. Mhm. Zile guest house zile. Ehe, kama nyumba za wageni ndio.
Ambapo kwenye baadhi ya vyumba sasa
Mm. Mhm.
ndiko ambapo kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea ambayo sio, naweza nikasema matukio ambayo
Mm.
Sio ya kibinadamu.
sio halali.
Yani ya kulinda faragha za mtu inakuwa sio jambo zuri, na pia ni kosa kisheria.
Kosa kisheria.
Hata kama mtu anakosa, lakini kumfanyia vile tayari nao ni uvunjifu wa sheria.
Hii kwenda sasa kwa viongozi walipoenda kuwavamia mule ndani.
Ehe.
Okay.
Na hiyo issue imeenda mtandaoni kwa sababu hiyo kama ulivyoieleza kwamba ilidaiwa kwanza ile nyumba ya wageni mwenye nyumba anawapangisha watu ambao ni watu wa huduma kama ambao wanasema kina dada shilingi 10,000 kwa siku. Maana yake unalipia 10,000 kwa siku, wewe chumba ni cha kwako, lakini tunalipana kwa siku.
Okay.
Unakuwa kama umepanga. Maana yake hapo amepiga hesabu, ukilipa kwa mwezi, maana yake chumba kimoja sasa amekipangisha
300,000 hiyo.
300.
300,000, tofauti na kukipangisha kama nyumba ama kama chumba cha kama 70.
60,000 au 70 hasara.
Kwa hiyo wanafanya hivyo, lakini sasa
Lakini kiuhalisia, subirini kwanza, mbona tunaenda haraka? Lakini kiuhalisia jamani, nyumba ya 300,000 si nyumba kali sana hii.
Sasa wewe unafanya vile kwa sababu lile ni eneo labda la biashara, yani sasa na frame ambayo ipo barabarani mtu 300,000 ambayo hiyo hiyo frame the same ukipata sehemu ni labda 50,000 tu,
Eneo la biashara pia. Yes. Frame ambazo zipo barabarani Sinza pale 300,000 400,000 uingii. Yes. 50,000.
Nimewaelewa.
eneo la target ya market ile.
Ile ni biashara, sio makazi. Yaani sio makazi ya mtu tena.
Ehe.
Okay, nimeelewa.
So ikawa hivyo. Kwa hiyo inasemekana kuna taarifa akapenyezewa mheshimiwa mkuu wa wilaya huyu, akaambiwa bana, kuna nyumba ile sio ya wageni kama inavyojieleza ama ilivyosajiliwa, ina wageni ambao wenyeji wao ndo wanapokea wageni.
Ile ina wageni wenyeji.
Lakini unapoenda sasa pale, sina hakika kama vyumba vyote vilikuwa vimekodiwa. Mfano mimi ningekuwa ni mgeni, nimefika sehemu kama ile, nikawepo kwenye chumba kama kile, nimefikia pale, nikawa na mgeni wangu mimi labda tukawa wawili, afu tukio kama lile linatukuta kama pale, mtu anakuja moja kwa moja, ana kamera, anatoa tu watu nje, toka toka toka, ingekuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo ishu kubwa ilitokea kitu kama hicho, ndio maana kikazua taharuki kubwa
Taharuki.
Kweli.
kwamba imekuwaje tumefikia hatua kama hiyo.
Mimi nishawahi kulala sehemu moja hivi, ni hoteli ambayo ni kubwa kiasi, lakini mimi sasa sikuwa najua kama na yenyewe ilikuwa na, yani nishawahi kusikia ina hizo story.
Ina hivyo vitu.
Baada sasa ya kulala pale. Hiyo siku nilikuwa nimetoka mkoani. Kwa hiyo kutoka mkoani afu nikaa nimeingia late sana. Sio nielewe, kwa hiyo nikahitaji kupata sehemu ambayo ya chap chap niamke asubuhi ndo nirudi nifike nyumbani.
Ukapumzike.
Nimelala pale asubuhi, nimeamka kwa nimerudi nyumbani. Sasa nikaa napiga story na rafiki yangu. Naambia nilipofika nikaa nimelala sehemu fulani, ananishangaa, "He? Umelala wapi?"
Umelala kulikoni?
Sio nielewa, umelala wapi?
Ehe.
Yaani kwa nini umelala pale?
Vipi?
Anakushangaa.
Sasa mimi nashangaa kwa nini? Yaani kuna shida gani? Ndo akaniambia pale kuna spika sana kwa hivi na hivi na hivi. Sasa imagine ndo mtu kama mimi nimefikia eneo hilo siku hiyo, nimesema nipumzike tu, sina moja sina mbili.
Kuna operation fulani ikawa
Tunakurupuka.
Alafu kuna operation inaendelea.
inafanyika pale, unajumuishwa pale, tunakuona bibie pale.
Kuja kuona kwenye kideo. Mimi nahisi yani hiyo vita ni ngumu sana, unajua. It's very hard kuimaliza. Kwa sababu unapofanya biashara yoyote na ukaona inatoka na inaenda, na maana kuna uhitaji wa hiyo kitu.
Sana.
Yaani kwamba unataka kusema
Yaani kwamba, yani ninachosema, yani I'm trying kuonyesha kwamba yani
Biashara inatoka.
unataka kusema biashara inaenda.
nguvu nyingi zimetumika kwenye kitu ambacho sidhani kama kitaleta matunda. Yani sidhani kama ataweza kumaliza. Yani hiyo njia aliyoitumia sidhani kama ataweza kumaliza.
Okay.
Yani inabidi akae tena afikirie ni njia gani tena itatumika.
Yaani kwamba kwa kuna njia nyingine.
Kuna ile ni mkuu wa mkoa huyu sasa hivi alivunja pale.
Chalamila.
Umeona, maybe
Alivunja
Mwananyamala.
that umeshaivunja nyumba, mimi sina ile nyumba haipo.
Mwananyamala.
Yeah.
Watalala wapi? Hawawezi kuja kulala barabarani chini.
Ina maana watahamisha sehemu nyingine, kwa sababu still bado demand ipo.
Sehemu nyingine, yani wale watu wapo, wewe umevunja sehemu, manake kinachotokea tunabadilisha location tu, huduma zinaendelea.
Yes. Tunabadilisha location inaenda sehemu nyingine. Kwa kama malalamiko yalikuwa kwa wakazi, kwa sababu nimeona kuna wakazi wengine wanalalamika, wanasema kwamba bora imefanyika kitu kama hicho kwa sababu tuna watoto, kwa sababu hivyo vitu vinafanyika mbele za makazi ya watu wengine
Mm, mm, mm. Eh,
Yeah.
ambao maadili yanaharibika kwa
makazi labda kusema mhm,
Yes.
watoto, wanaona. Kwa mtu anakuwa anaona kabisa okay, mimi leo sina hela, naweza nikaenda kufanya hichi kitu.
mhm. Akaenda sehemu fulani akapata mm.
Anajifunza kwanza akiwa bado mdogo. Kwa maybe alipofanya Chalamila, mimi naweza kusema ile ilikuwa at least ni njia nzuri ya kuweka kuzidisha maadili kwenye jamii, lakini sio kumaliza tatizo.
Kwenye eneo lile.
Still watahama tu, wataenda sehemu fulani. Pale Sinza nakumbuka miaka zamani, kipindi zamani zamani kidogo, palikuwa maarufu maarufu Afrika sana, si pale, si hapo Sinza sehemu fulani kulikuwa kuna baa moja maarufu kinoma.
Mm, mm. Kwenye barabara fulani ya katikati hapo.
Yes.
Mm.
Walikuwa yani at any time unawakuta. Yani I say mimi at any time.
Asubuhi, mchana, jioni.
Mimi nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu, mimi nilikuwa nashangaa kwa sababu nilikuwa naona ni vitu vya ajabu.
Mm, mm,
Tukopo wote, ni rafiki yangu kabisa, tunaenda mpaka pale, anamchukua kabisa, and they are doing it.
mm.
Kwa hiyo hivyo vitu vipo na watu wanafanya na watu bado, yani hamna njia.
Okay.
Sidhani kama kuna njia ambayo itaweza kumaliza kufanya hivyo vitu. Ila tunawatuaje kwenye society, sehemu ambazo zinatuzunguka, ambazo kuna watoto, kuna jamii bado
Mm.
Mm.
inaishi pale. Hiyo ndo njia ambayo anatakiwa mheshimiwa ifikirie. Lakini kwenda kuvamia, si kuwatoa kufanya nini? Yaani ni sio sasa hivi ishakuwa kesi.
Ishakuwa kesi.
Ishamgeukia sasa hivi anadaiwa pesa za kulipa si nini bla bla bla, mambo yanaendelea.
So
Lakini kama atakaa ataanza kufuatilia mwenye nyumba, wakaenda wakapata ushahidi, na unampa maybe notes yule mwenye nyumba kwamba bwana, sisi tukirudi tena tukafanya tumepata ushahidi huu hapa.
1, 2, 3.
Mm.
Eh.
Mimi nimekuja nimeact kama ni mteja, nimepata na nimelala na nimegundua 1 2 3.
Mm, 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 mm,
Ushahidi huu hapa. Tunakusii kama unataka tunakutolea leseni. Simple. Ile ni serikali inatoa tu leseni bana, kwanza leo hii isiwe guest house, maybe kwanza leo isiwe hivi na hivi, wanaamua tu kwa sababu wao wana
mm, mm,
Okay.
nguvu.
mm,
Mm.
Ile chaka pale limeondoka, watahamia sehemu nyingine. Mwisho wa siku utakuja kuwakuta maeneo ya Sinza huku, maeneo ya Kinondoni, wapi huku mjini kote watahama, watakuwa wanajulikana, sisi tukienda Buza, Buza Finance wapi?
mm.
Watakuwa wanajulikana tunaenda sehemu fulani.
Kwa nini Buza?
Yaani huku sasa tunawaondoa.
Eh.
Yaani kuna namna ya kutumia tu ujanja ambao ni ujanja wa kutumia tu akili kwamba mahitaji yapo, hichi kitu kinahitajika, lakini tutawatoaje kwenye society ya watu?
Mm, mm,
Tutawatoaje hizi eneo ambazo zinavunja maadili?
mm,
Hiyo ndio mikakati ya kufanya. Lakini hamna mtu atakaye kuja kutokea akasema atamaliza madada poa.
Hivi.
mm.
Hivi.
Hiyo biashara haipo.
Au basi ihalalishwe? Eh?
Mimi hapo siwezi kuongea, but I think yes.
Ihalalishwe? Eh?
No, yani ifanyike professional.
Yani kwamba ki
Isiwe yani isiwe, unajua professional how?
Mm.
Maybe kwe kuna website kwamba wanapatikana sehemu fulani, nikihitaji naingia hapa, yani inakuwa ile kimaadili zaidi, lakini sio kama ambavyo wanafanya mtaani watu wamekaa.
eh? Mm. Za barabarani like hivyo na hivyo.
Yani I swear unaweza siku ukawa upo na mtu wako tu, labda hata boyfriend wako hivi, acha anakuwa na mama na baba usiku utasema nini?
Mm, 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 mm.
Labda tu upo na mtu usiku mnazunguka, alafu wale watu yani wewe mwenyewe unaweza yani ukatamani hata wapige, yani unajua yani unatamani huyu vipi huyu, yani hawaogopi na they are coming to you, yani wewe upo na mtu wako na wanakuja kumfuata mtu wako ukiwa naye hapo hapo, imagine
Eh, wana nini? Mhm.
Macho makavu.
macho makavu, yani you can imagine huyo mtu yani mimi naona yani I don't know, I say
Sio chakavu. Na kuna nchi nyingine vitu kama hivyo manake vinajulikana vipo sehemu fulani na fulani. Yaani mtu anajua nikiingia maybe nchi fulani kuna sehemu ninaweza nikakutana na mwanamke, nikakutana na service moja mbili tatu na vitu kama hivyo.
yes, ndio kama nilivyosema twende service hiyo, yes,
Lakini sasa kwa nchi yetu hii bado tupo kijamaa, sio tu nchi yetu, tuseme nchi za Kiafrika nyingi bado tupo kijamaa, ni kwamba nikiona mtu fulani hivi, wewe ndo upo katika moja mbili tatu, ni swala ambalo bado sana tupo kimaadili, kijamaa, ni vitu vingi haviwezi vikafanyika hivyo.
upo hivi, yes,
Na hicho hicho ndo maana kimemkuta tu baada ya kufanya hivyo mkuu wa wilaya, imegeuka kuwa kesi, kwa sababu hata pia kisheria katiba haitambui mtu anaitwa dada poa kama kosa.
Mm.
Ndo maana alipowakamata walienda polisi, manake siku 5 bila dhamana, na ile inakuwa tena kosa
Mm. Bila dhamana, Mungu wangu.
ni kosa lingine,
Yeah.
kikatiba kumweka mtu ndani bila dhamana siku
yes.
Mm.
5, hujampeleka mahakamani.
Mm.
Ndio maana kesi ikageuzwa. Walipoenda mahakamani bado hakuna shtaka ambalo
Unaweza
Unamshtaki vipi?
wataandikiwa pale, yani unanishtaki kwa kosa lipi?
Kosa lipi?
kikubwa ni wao sasa ndo kama kesi ilivyogeuka sasa hivi.
Mhm.
Wao sasa ndo kumshtaki.
Mwisho wa siku sasa, kwa sababu ulituweka bila
Udhalilishaji.
Mm.
dhamana siku 5, uliturekodi ukaja ukachukua pale Lakini pia Hujatupa shtaka lolote.
Kosa la kwanza, udhalilishaji.
Kwa hiyo sisi tutafungua nini kesi ya madai kwa sababu ya sababu zetu ambazo
Hizo zote.
Kwa sababu huyu mtu akisema mimi umenifungia ndani siku 5, si ndio?
tumezieleza.
Shughuli zangu zimekwama.
Nilikuwa shughuli zangu nyingine zilikuwa 1 2 3, nimefukuzwa kazi kwa sababu sijaonekana.
Nilikuwa ninafanya kazi sehemu fulani, nimefukuzwa kazi. Kwa maana hiyo sasa inabidi unilipe fidia.
Jamii kuna sehemu nilikuwa ninaaminika lakini hawataniamini tena. Lakini pia kuna watu ambao wametajwa wengine kwamba hatukuwa kwenye huo mfumo, tulijumuishwa nao, wale tunawafanyaje?
Tumebebwa.
Kwa hiyo ndo maana kama ulivyosema udhibiti wa hiki kitu nafikiri njia ambazo zinatumiwa sio nzuri na
Ngumu.
Well, mimi binafsi yangu kusema ukweli nadhani kama kuna namna, kwa sababu kuna mataifa ambayo wenzetu huko walioendelea wamekihalalisha hiki kitu. Yaani wameweka kwenye mfumo ambao prostitution ni kama kazi wameichukulia. Wanakusanya kodi kutoka kwa hawa watu. Hawa watu wanatambulika.
Yes.
Kama inawezekana kufanyika hivyo, basi ifanyike, kwa sababu kiuhalisia mabinti wengi siku hizi jamani, ukipita kwenye hivi viwanja, sio tu kwenye viwanja, ukipita tu mabarabarani siku hizi, yani kuna maeneo ukipita kabisa unajua hapa lazima nitawakuta, hapa sitawakuta.
Wateja wapo.
Lakini kingine, tusipende shortcut kwenye maisha. Sio kitu kizuri.
Baada ya hayo yote sasa.
Yes, yani shortcut hapana.
Okay.
Yani always itaweza kuja kubackfire.
Hivi hapo tuwalaumu akina nani? Watoa huduma au wafuata huduma? Kwa sababu Justa, leo ukienda kuuza nyanya, alafu hamna mtu anayenunua ile nyanya, ikaoza.
Watoa huduma wasipokuwepo na
Sidhani kama kesho kutwa utanunua tena uende ukauza. Yaani hivyo ndio sheria ya biashara.
pia hata sisi, yani hata wale ambao tunanunua, labda mfano tuseme, mfano tunanunua kama bidhaa haipatikani tutanunua.
Utabadilisha. Tuanze na nyinyi wenye mahitaji, nyinyi ndio tuanze na nyinyi.
Hakuna.
Utaitafuta. We, sukari ilipotea hapa, tuliacha kunywa chai.
Hamna.
Eti
Sukari ilipotea hapa, tukanunua sukari kilo 6,000.
Ngoja kwanza, ikipotea bidhaa tutabadilisha mbadala ambao ni upi?
You see?
Labda mfano mtu sasa ndo watu watakuwa kwenye mahusiano halali yale yanayojulikana, kuoa,
Mahusiano halali, kama kuoa vijana waoe nini.
lakini mimi nawaambia hivi
tutaoa.
Watu wanaoa na si bado, yani sio njia.
Tutaoa.
Yani hiyo sio dawa.
oh my God. Yani mimi nawaambia wateja wakubwa wa madada poa ni watu ambao wapo kwenye ndoa.
Ni watu ambao wapo kwenye ndoa na kwenye mahusiano.
Yes. Kwa hiyo yani
Na ile ni kwa sababu gani? Ujue watu wa kwenye ndoa kuna vitu vingi ambavyo wanavipitia, ikiwemo yani ile kwamba mtu akishajiona tayari nipo kwenye ndoa, yani nipo huru, naweza nikamwambia bana wewe niache kwanza mambo yangu 1 2 3. Lakini pia mtu ambaye yupo kwenye ndoa anaogopa nikiwa na mahusiano serious na mtu mwingine itajulikana.
Attachment. Yes. Itakuwaje?
Sasa cha kufanya lazima niwe nina mtu tu ambaye nitavuta simu moja.
Shortcut chap chap.
Location wapi?
Yes.
Imeisha, hatudaiani.
Yeah,
No attachment.
it's bad. I say ni mbaya.
It's very bad, lakini ndo yani ndo huduma inahitaji, yani huduma ambayo ipo inahitajika kwenye society ipo.
So na hapa nilikuwa napita
Itafanyika vipi ndo mbinu ambayo tunatakiwa tuitafute.
na hapa nilikuwa naangalia nchi kama Belgium, Brazil, Canada, Colombia, Denmark na Ecuador, lakini pia France. Kuna sehemu ambazo zipo yani legal kabisa kwa ajili ya hivyo vitu.
Ni ruhusa. Hata Australia, Germany, USA pia.
Zipo nyingi sana, Uruguay, Peru, zipo sehemu nyingi ambazo kwamba kitu kinakuwa
Sehemu ni nyingi sana ambazo Switzerland, kote huko wameruhusu.
Waliona mbali.
official. Lakini pia wakifanya hivyo itakuwa ndo yale yale kwamba watu sasa itakuwa sasa ndo ile, kwa sababu hiki kitu kisharuhusiwa tujipange kwa ajili ya huduma tu.
Woo!
Mimi na hawa watu siku hizi, believe me, wapo Instagram, wapo Twitter, Telegram ndo Yesu.
Kila sehemu. Telegram ndo, TikTok, kila sehemu.
Yaani kila sehemu, sijui unanielewa? Kote wapo. TikTok watu wanaenda live siku hizi. Ukiingia usiku ile mida ya kuanzia saa 4 fulani hivi, ukiingia live zile za TikTok ukizifuatilia, unakutana nao watu yani bila uoga, bila kujali chochote.
Very true. Very true.
Kwa hiyo sasa hawa watu ili tusichukuliane ubaya, walipe tu kodi. Yaani mimi nadhani ni hivyo.
Kwamba bana ujulikane, ukate leseni yako, utuchangie pato la taifa
Kuwakwepa ni ngumu. Lipa
Mimi nilikuwa
pale.
kodi.
nafuatilia X, kuna mtu anasema yupo Tisarea anafuatilia kibali cha kuanzisha hizi dating sites. Anasema anahisi maybe zinaweza zikaokoa. Anasema yeye atakuwa anatoza kodi nani, kodi ndogo tu.
Zipo, unajua kwa mfano mtandao wa Tinder.
Watu waende nyingi zina bongo, anasema nyingi
Tinder mnaifahamu?
Yeah.
zinakataliwa.
Tinder kwa wenzetu huko nje wanaitumia ndo lengo lake kubwa lilotengenezewa.
Ni hiyo ya kumeet watu na
Yes, yani kwa mimi ni single, Meki ni single, unajisajili mule, unaandika vitu unavyovipenda kwa mwanaume,
Unavyotaka kwa mtu,
Unavyopenda na nini na hobby na hobby.
unaandika vitu unavyovipenda kwa mwanamke.
yes, na link.
Kwa hiyo wenyewe wanakumatch, wanakuambia huyu na wewe mnaendana.
Kwa wanakumatch huyu na huyu, mnafanana vitu vyenu.
Mnaweza mkatoka out date 2 3, mkafahamiana, mkiona vinaendana, mnakuwa na mahusiano.
Mnaweza mkaendeleza
Haviendani, lakini huku inavyotumika Tanzania jamani.
lakini sasa Justa, yani unasikia Justa, shida kubwa mimi ninafikiri sio kwamba watu hawapati watu ama hakuna njia ya kuwapata watu. Watu wengi pia ambao wanaingia kwenye kununua huduma, maana yake ni watu wa kipato cha mara moja moja ama kipato cha chini. Mfano mtu anapiga hesabu, mimi nikiwa na uhusiano na mwanamke ama mdada fulani, maybe yupo chuo ama mdada kama wewe Justa hapo, kuna kosti ambazo mimi paka kuonana tu na wewe lazima niwe na 100,000,
Gharama,
Nauli, chakula,
200,000.
kula nini,
Nini
sijui nini, umeme
utataka uende sehemu
sehemu ambao utataka twende sehemu nzuri, kuna bei zako.
haujaisha.
Sasa ili mimi niwe na wewe kiuhakika lazima nikuzingatie. Nikipiga hesabu kosti kama hizo, alafu nikienda barabarani kuna mdada kama wewe ambaye nikimpa 2,000, 3,000, 5,000 tunaweza
2000.
maliza biashara.
tukamalizana hapo, hata kama ndo wewe option nzuri ni
It's sad. Hapana, lakini unajua nini?
unaona? So shida sio kukutana na watu.
Unajua nini Meki? Hii hapa inaweza ikaonekana ni njia fupi, lakini ni ina gharama sana. Always,
Amna.
Very, very risky.
always nisikilize.
Amna.
It's very risky.
Wanasema always cheap is expensive. Na huo msemo ni una uhalisia mkubwa.
Very risky pia.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Sawa.
Yaani unaona huyu mtu ambaye unaenda kukutana naye leo kwa mara moja, kwa mara mbili, hujui ana nini nyuma yake. Alafu hawa watu, believe me, lazima watembee na usalama kwanza.
Mikosi ya kila aina.
Kitu cha kujilindia muhimu anacho. Yaani kitu kimeenda tofauti tu na makubaliano yenu, anything can happen kwa muda wowote.
Sasa ile si inatokea popote.
Alafu sasa subiri sasa nikwambie, vijana tuna ile kuna ule mtindo unaweza ukasema, ah, mimi naenda bwana natumia kinga, lakini katikati watu wengi sana wanazivuaga. Huo ndo uhalisia. Mtu anasema, mtu ashaona hapo sura inameremeta hivi, mtu amenawili mwili, akiangalia naona ah, hamna kitu,
Akimwangalia hivi, kinga nini tena huko?
Anajiaminisha.
inataka huko sasa.
Amani ya Bwana inakuja.
Power safe zitachomwa wiki inayofuata, power safe za kutosha. Sijui unanielewa?
Hapo Mungu atusamehe.
Sasa Justa, yani tutafanyaje?
Mungu atusamehe.
Tutafanyaje?
Plan, yani hapa kama ni
Hatuna cha kufanya, ni mtu
Sisi
serikali.
mwenyewe amue.
Ni serikali.
Ni kitu ambacho ni kitu cha mtu mwenyewe kuamua, unajua.
tuangalie tu cha mtu mwenyewe kuangalia, lakini pia
Yes. Mi kuna siku yule rafiki yangu nilikwambia baada ya kuoa, ameshaoa sasa hivi. Kuna siku nilimtext nikamwambia hivi bado unaenda yale maeneo? Akaniambia naenda. Yes, aliniambia naenda lakini mpaka mama mjengo akizingua. I swear to God. Nimechat naye juzi tu hapa nikamwambia bado unaenda maeneo yetu.
Sasa unaona, yani hicho ndo
Lakini ni ngumu kuacha.
Ni ngumu kuacha kwa sababu ameshazoea na anajiaminisha,
nimekisema madam. Kwa sababu gani? Watu wa kwenye ndoa kuna vitu akipitia tu changamoto kidogo, basi ngoja nikatafute solution sehemu nyingine.
Okay. Basi sawa.
which is very bad.
Mimi naomba tuachie pia na wewe unaitazama huu mjadala. Kipi ni sahihi kufanya kuanzia kwa serikali?
Lakini pia hapo hapo kuna kijana mimi na imani anatutizama, mdau wa hivi vitu. Hebu leta maoni yako hapo chini.
Kijana wa ovyo.
Unatutizama najua. Hebu toa maoni yako, usiogope.
Yani hapa kila mmoja kuanzia kwenye serikali, toa maoni yako. Nini ambacho nadhani serikali itakuwa ni sahihi kufanya kuhusiana na hawa madada poa? Lakini vile vile hawa madada poa ambao wanafanya hizi shughuli, kipi ambacho wenyewe itakuwa ni sahihi pia kwa upande wa kufanya? Huyu kwa huyu mtoa huduma, lakini kwa huyu anayefuata huduma pia na yeye nini anatakiwa afanye ili kuhakikisha, kwa sababu akikosekana huyu anahitaji huduma, huyu mtoa huduma sidhani kama atakuwepo.
Na
Atafeli.
Sidhani.
akikosekana mtu wa huduma, wa kupata huduma naye ataipotezea.
No, nini hebu unanichanganya.
Hapana, unajua nini?
Aondoke huyu anayetaka bidhaa ndo aondoke.
Anayetaka bidhaa ndo anatakiwa asiwepo.
Asiwepo. Hawa wenye bidhaa automatically wataenda kupika vitumbua, wataenda kufua, wataenda kufanya kazi nyingine.
Yaani wewe usi
Kwa sababu ile kazi hailipi tena.
Yani wale hawajali, wanaweza ikatokea vile ni wakapiga hesabu tu soko baya, sasa tunashusha bei tena.
Basi sawa, tuende kwenye segment yetu ya pili.
Vijana wa ovyo.
Tuende kwenye segment yetu ya pili, barua yangu.
Hii hapa ni segment ya pili na hii ni barua yangu. Na mimi naomba nikufahamishe kwamba na kuandikia barua. Wewe unayenitizama, mpenzi wangu, mpendwa wangu unayenitizama, jamani, PMBet wanakupa promotion ya Super Royal Sport. Unaweza kujishindia IST kila baada ya wiki 5. Ni kwa kubashiri, kutengeneza mkeka kwenye mechi. Hakikisha hakuna siku inayopita bila kutengeneza mikeka. Kuna Euro inaendelea sasa hivi. Tumia hizi mechi kama faida ya kwako wewe kukusanya point kila wiki. Washindi 30 kila wiki wanachukuliwa, alafu zikikamilika wiki 5, jumla wanakuwa washindi 150, ambapo hawa washindi 150 ndio wanachezeshwa draw kwa ajili ya kutafuta mshindi mmoja. Wewe unaweza kuwa mshindi unayefuata. Hii ni wiki ya 3, tunafunga mahesabu Ijumaa hii. Kwa hiyo hakikisha kuanzia wiki ijayo, wiki ya 4 na ya 5, ID namba yako isikose. Kwenye barua yangu leo hii naomba, nimekuja na swali.
Okay.
Kwetu sisi sote, kwa Sauda, kwa Meki pamoja na unanitizama, ni upi umri sahihi kwa kijana kuondoka nyumbani kwao, kuacha kuwategemea wazazi? Anasema mimi sasa hivi niko tayari kujitegemea. Upi ni umri sahihi? Sauda na Meki.
Okay. Mimi nitaongelea kwa upande wa wadada. Yes. Me I think it depends. Mfano kama mimi, umri ambao nilitoka nyumbani niliforce nilivyokuwa chuo. Nilipofika tu chuo nikaona no. Nikatoa sababu zangu mbili tatu na ilikuwa automatic lazima naondoke nyumbani cause chuo mnakaa hostel na nini na nini.
Okay.
Nikaondoka. Then sasa baada ya kumaliza chuo nachoshukuru UDSM, yes.
Ulisomea Dar? Okay.
Nachoshukuru Mungu mimi nimemaliza tu chuo na nimeshapata kazi. So ticket ikawa vile vile. Nishatoka nyumbani. Kurudi nyumbani nishaonja maisha ya kimtaa mtaa huko, maana sometimes unakosa hostel, unabidi upange vyumba nini. Nishapata hamu, nishapata ladha ile ya kukaa free.
Ile freedom ile.
Nikasema no. No, nikirudi tena nyumbani and I know my dad. Mimi nilikuwa the only girl. Yani I was like, hey, nilikuwa ndo kiai. Kwa hiyo nikasema hapa, nikapiga mahesabu. Kurudi nyumbani itakuwa ni disaster. Na hivi Mungu amenisaidia tu nikapata kazi. Nikaanza kusema no, nyumbani ni mbali, Kimara ni mbali, mimi nafanya kazi Mwenge, siwezi kurudi, nalia. Nilikuwa nirudi nyumbani. Nikaa nikirudi nachoka jamani, nalalamika nimechoka jamani, mimi asubuhi tena naamka, imagine.
Unajifanya umechoka.
Narudi kazini nimechoka. Unajua kazi za waandishi wa habari.
Napo unaweza kuta hata hujachoka, unajifanyisha tu.
Sijachoka, na pretend ili niondoke.
Yeah.
Kwa hiyo nikaruhusiwa niwe naondoka Monday to Friday.
Okay.
Nakaa nilipopanga.
Weekend unarudi.
Alafu weekend unarudi nyumbani.
Friday nikitoka kazini narudi nyumbani.
Okay.
Jumamosi na Jumapili nashinda nyumbani kama mtoto wa nyumbani.
Okay.
Jumapili na Jumatatu asubuhi naamkia nyumbani naenda ofisini. Miezi miwili tu.
Huo utaratibu ulifanya.
Jamani tena mi weekend ndo nifue, jamani weekend mi ndo nisuke, weekend ndo nifanye nini? Mwisho wa siku wazazi wanaelewa tu kishakuwa basi na hatuna namna.
Yeah.
Kwa hiyo mostly nahisi ilikuwa ni kipindi tumemaliza chuo, si miaka 22, si 23 I think.
Umri gani ulikuwa?
Ni kama 23 hivi maybe, I don't remember, lakini nahisi kama miaka 23 hivi ndo mimi niliforce kuruhusiwa na wazazi wangu nikaenda kupanga. In which I think ni kitu kizuri kama ni mtoto anajitambua. Lakini kwa dunia sasa hivi ilivyo, naomba tu mimi sasa naongelea mtoto wangu wa kike, nahisi nitakaa naye mpaka akifika muda wa nikamwona kabisa huyu amejitambua, naweza nikamruhusu akaenda kuanzisha maisha yeye kama yeye, nitamruhusu. Lakini sipendelei na yani natamani wasichana wengi wao miaka 18 19 waendelee kukaa nyumbani. Kuna msaada mkubwa sana.
Hapo kuanzia miaka 20 ni sawa.
20, 21, yani mimi nahisi mpaka 25 hivi kaa tu nyumbani kama bado hujabahatika, kwa sababu kuna watu wengine wanamaliza tu chuo miaka 23 wanaolewa. Kama bado hujabahatika kupata mwenza, hujaolewa, hujafanya, baki tu nyumbani. It's more safe than kuwa mtaani. Mimi na majuto yangu ya why yes. Nilikuwa free sana juu sana. Nimefanya vitu vingi sana nikiwa free. Vingi mno. In which ningeendelea kukaa kwa wazazi wangu nahisi nisingevifanya.
Usingevifanya. Okay.
Pole.
Kwa hiyo na washauri tu mzazi, kama unaniangalia, ongea na mtoto wako vizuri. Sio kitu cha kuforce, kwa sababu watoto tuna akili nyingi sana. Yaani tuna mambo mengi sana, yani na hatuwezi kuforciwa. Mimi naamini vizazi vya sasa hivi huwezi kumforce. Muelimishe, mwambie taratibu. Yaani kama mimi mwanangu nitamweka wazi vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Yaani yeye mwenyewe akikaa akiangalia, nahisi atanielewa, na naomba Mungu for that.
Okay.
Yes.
Meki.
Mtazamo wangu, umri sahihi wa kuondoka nyumbani unategemeana na aina ya familia. Kwanza kwa watoto wa kiume, cha Cha kwanza, kama umetoka nyumbani uhakika na kuna mazingira labda ya biashara, mazingira ya ishu fulani nyumbani ambazo mzee amezifanya kubwa, haina haja ya kuondoka nyumbani, lakini unaweza ukawa mtu wa muhimu wa kutengeneza kitu cha thamani kuanzia pale mzee alipoishia ama alipo.
Okay. Okay.
Maybe kuna biashara, kuna nini, unataka uende tena utoke, ukimbie uende wapi?
Kama una ubinayo. Unajua watu wengi, watoto wengi sana
Wanasema, vitu amefanya mzee mimi hivi nataka vitu vyangu, nataka vitu vyangu. Lakini sema na vile jamii zetu ama sisi sasa watu weusi huwa hatuwatengenezi watoto wetu kuviendeleza vile vitu. Ndio maana mtoto unakuta mwingine kuna mali kwao, lakini akitoka anaenda kuwa
Yeah. Yeah.
Mambo ya ajabu, yes.
na maisha fulani ya ovyo tu huko mbali.
Kweli.
Lakini jamii za watu wa Asia ambao tunaona hapa hata Bongo kwamba mtoto ana miaka 14 babake anamshika mkono
Tayari anapelekwa dukani, anapelekwa kwenye kampuni.
True.
kwenye meeting hizi yupo. Kwa hiyo akifikisha miaka
Anajikuta anaanza kujenga interest tangu
Yeah.
15, 18, bana kuanzia sasa wewe ndo mkurugenzi wa hii kampuni.
mtoto. Fanya hichi. True.
Unabaki pale unakiendeleza kile.
Okay.
Kama nyumbani hakuna kitu, msitazamane na ndugu zako mkiwa mnagombania mkate mmoja. Ondoka haraka sana.
Miaka mingapi sasa?
Kijana wa miaka 20, kama ulikuwa kwenye ngazi za elimu, kuna mtu anaweza akamaliza tu form 4 katika miaka 18.
Okay.
Kama unajiona hauendelei na shule, kama na hakuna kingine cha kufanya nyumbani, toka. Tena ukiwa ni sehemu za chini sana hizi, toka uende mbali nje ya ile sehemu yako ukafanye vitu vyako.
Na please, wakafanye vitu halali.
Kwa ndio
Kabisa. Hilo ndo la muhimu.
Wakafanye vitu halali.
vitu halali, kujitafuta.
Maana hiyo age ndio ile age ambayo wanakuwa so ambitious. Yaani mtu anatamani sana vitu.
Anatamani sana, kuna vitu vingi mdogo tu anaweza aka kweli.
Kwa hiyo akiwekewa mtego mdogo tu ameisha. Yaani akiwekewa mtego mdogo tu, na sasa hivi watu ndo wanaangalia age hizo.
Anaweza kaa kwenye cycle mbovu.
Huyu nikimuonyesha tu clown alteza.
Teza bana 1 2 3.
We Meki, kutoka nyumbani ilikuwa changamoto kwako?
Nafikiri baada ya form 6 hata mzee mwenyewe alikuwa free. Kwanza mimi after form 4 maana yake nilienda nyumbani, lakini nikaa ninafanya vitu vyangu sehemu nyingi. Yaani ni huko kwa nyumbani, lakini mzee alikuwa anakataza kataza sana baada ya form 4 usifanye vitu sana vya kijamii, kwa sababu alijua alitaka nisonge mbele kwanza kwenye elimu. Kwa hiyo nikijiingiza kwenye jamii sana nikashika hela nitakataa shule mwisho wa siku. Kwa hiyo niliforce nikaanza kufanya vitu vyangu vingine.
Okay.
After hapo akasema rudi shule. Kwa hiyo nikaacha kila kitu nikaenda shule. Baada ya form 6 alikuwa ameniahidi kwamba baada ya form 6 utafuata njia zako ambazo unataka.
Utakuwa free.
Utakuwa free kufanya hivyo. Kwa hiyo ile ilinitengenezea mimi pia kuona na sasa ninatakiwa kujitegemea, kuwa mbali na nyumbani, nikajitafutie.
Okay. Okay.
Lakini kwa upande wa wadada, kama unasoma chuo na umemaliza chuo, kuna zile za kuambizana bana, usirudishe mpira nyumbani tena, sijui ukaanze mwanzo.
Nyumbani.
Usilazimishe kukaa mjini, usilazimishe kukaa kujitegemea, huna kazi,
Yes. There is a lot.
Kabisa.
kwamba sina kazi, ngoja nitapambana, nitapambana.
Ndo yale tunarudi kwenye madada poa.
Mwisho wa siku kwenye unapambana ndo unapambana kupitiliza.
Sababu lazima ulipe kodi, lazima ule, lazima survive. How can you survive umemaliza chuo huna kazi?
Haiwezekani.
Kwa hiyo ni vizuri, ingawa huwa ipo mbona yupo tu, lakini kwa mtoto wa kike akiwa nyumbani ni salama zaidi, lakini pia inamjengea heshima.
How? Inamjengea heshima.
Ujue ukikutana na mtu hivi ukamwambia nimepanga, una kazi gani? Sina kazi. Mtu mwenyewe anaanza kujiuliza, huyu
Lazima ajiulize.
Anaanza kujua huyu anaishije mjini huyu?
mdada amepanga bado hana kazi, ni anaanza kutilia mashaka.
Lazima ajiulize.
Kusema nipo nyumbani, mtu anaona huyu yupo kwenye usimamizi mzuri wa wazazi, hata tabia yake mtu anakuwa na imani na wewe sana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Hata kama nyumbani papo free, lakini you can even pretend, mimi leo siwezi kutoka mama. Si mtu anajua hapa hapa kweli.
Nipo nyumbani, kuna mtu hapa.
Sasa mtu akikupigia saa 6, wewe njoo. Chap. Unajua mtu ukishakuwa ghetto, yaani mtu ukiwa ghetto yako ni chap chap.
Saa ngapi? Saa ngapi? Lakini hamna, lakini mimi nadhani hivi vitu pia vinategemea na tabia ya mtu. Mfano mimi hapa, mimi mpaka natoka nyumbani. Mimi nimeomba kutoka nyumbani since nikiwa na miaka 18. Sio kuomba actually. Ni sio
Ni kutoa taarifa.
yani kumuomba Mama Jefu.
Mazingira alikupelekea.
Mimi Mama Jefu ndo alikuwaga ananikazia kinoma noma, ila mzee wangu alikuwa kiroho safi. Kwa ile imefika nilikuwa kama na miaka 18 nikawa nalazimisha. Mama niende, mama niende. Mama nifanye hivi. Hiyo 18 niko chuo. Niko chuo bado hapo. Mama hivi, mama hivi, mama hivi mpaka 19.
Na please tu. Sasa ndio ile miaka 19 ile, nakumbuka mzee wangu akaniita. Na hiyo mimi kuhama hiyo nilikuwa nataka mimi, lakini second mzee wangu mimi pia alikuwa ananiinsist sana, toka nyumbani. Tafuta sehemu. Yaani unaweza kujihudumia. Toka nenda kapange. Kwa nini? Yaani umri huu ndio wa kujitegemea. Sijui mimi mzee wangu alikuwa sijui alikuwa ananiamini vipi, lakini mimi mzee wangu ndo alikuwa ananipush sana mimi kuhama nyumbani. Kwa hiyo hiyo siku akaniita mzee wangu akaniambia, hebu fanya hivi, ongea na mamako uone kama mpaka ya kuruhusu. Mimi kuruhusu mimi sina shida. Kwa hiyo ongea naye, lakini kwenye kuongea naye mpe umwambie ni njia gani ambazo utatumia wewe kwenda kusurvive huko nje. Yaani utasurvive vipi kama tukikuruhusu uende kujitegemea. Umeona? Kwa nikamchukua hiyo siku na majefu, unajua tena ki Afrika Afrika, ki Tanzania Tanzania ni ngumu sana kwa watoto kukaa na mzazi ile kukuwa na maongezi
yani mwe mna mazungumzo serious
kwamba kwa sasa mimi ikanichukua muda mpaka hiyo siku nilochukua nikamwambia, yani nilimchukua nikamwambia kabisa nataka kuongea na wewe. Yani ile ajue kwamba
kwanza yeye mwenyewe anashtuka, yani ananiomba ongea na wewe.
Yani nataka kuongea na wewe. Akaniambia ehe, nikamwambia twende chumbani. Kuna kitu cha muhimu sana nataka niongee na wewe. Yani leo nataka tuongee serious. Yani achana na ile mambo sijui huyu ana utoto mwingi sijui nini. Nataka tuongee kama mama na binti ambaye tayari umeshamkuza kwenye maadili ambayo yamenyooka. Naomba tuongee serious. Akaniambia ehe, unasema? Nikamwambia mimi nikwambie tu ukweli. Baba mimi ameshanipa ruhusa ya kutoka nyumbani. Akaniambia ehe. Nikamwambia kwa kama baba amenipa ruhusa, kilichobaki pekee ni kupata ruhusa ya kwako. Kwa hiyo mimi naomba tu uniamini kama ambavyo umeniamini, kwa sababu mimi ni nyumbani kwetu mimi nilikuwa ni mtoto ambaye niko huru sana. Umeona hiyo unazungumza kurudi saa 6. Ilikuwa mimi ni kawaida. Alafu mimi nilikuwa nikirudi hiyo saa 6 nawapigia simu au nawagongea mlango titi titi, utasikia tu labda mzee ndo amenisikia, anamwamsha mama, amefika, nenda kamfungulie mlango. Lakini hiyo kwenye kuruhusiwa, sikuwahi kunywa pombe, sikuwahi kuvuta sigara, sijawahi kurudi nyumbani sijui niko kwenye hali gani. Yani sikuwahi kuwa kwenye mazingira hayo yoyote.
That's why uliwajengea trust.
Yes. Kwa sasa nikamwambia hebu naomba uniruhusu nikajaribu, kwa sababu mimi nitakaa hapa siku zinaenda. Natakiwa na mimi ni huu ndo muda wa mimi kujijenga maisha yangu. Akaniambia sawa, unataka nikuruhusu? Nitakuruhusu endapo umenunua kila kitu cha kukufanya uweze kusurvive, nimekiona humu ndani. Kwa hiyo nikaanza nikipata 300,000 nikaenda kutengeneza kitanda, kinakuja nyumbani kinakaa store.
Kinasubiria.
Nikanunua jiko nikaleta nyumbani, nikanunua masufuria nikaweka nyumbani.
Nice.
Yaani unajua kila kitu nilitoka nyumbani mimi kana hama.
Vitu vyote vikamilika vikiwa nyumbani, viende kwenye chumba
Sijui unajua yule mtu anahama kutoka nyumba moja kwa nyumba nyingine, ndio mimi sasa nilifanywa hivyo. Kwa mpaka natoka pale mpaka naenda kwa nyumbani kwangu kuna kila kitu ninacho. Kwa mpaka miaka 20.
Miaka mingapi?
Miaka 20 peke yake. Kwa sababu kipekee nilikuwa nafanya fanya mambo yangu vilikuwa vinanipa nipa hela sana. Na kodi nikalipa miezi 6 peke yangu, sijaongezewa na mzee hata shilingi 10. Sijui unanielewa?
Maana mimi nilikuwa mjinga.
Yaani nilipa
Miaka hiyo mimi bado fala.
hiyo kwa hapo na miaka 20. Kila kitu nikalipa kodi miezi 6, nikamhakikishia hivi. Akaniambia sawa, mimi siwezi, kipindi hicho nilipataga nyumba Kijitonyama. Akaniambia mimi siwezi kuja huko, chukua kakako nenda naye wapafahamu nyumbani kwako.
Yaani kwa kuna mtu wa nyumbani anajua unapokaa.
Kwa akaja pale kaka zangu wa hapa na wanapokaa, pazuri pazuri, kuko fresh kuko fresh, usalama usalama upo. Basi sawa.
Na ujue kwa nini mzee wako alikuwa anataka uende, yani yeye alikuwa amekubali. Asili ya wazee huwa ipo kwamba yani baba zetu huwa wanatamani yani amuone mtoto wake akiwa huru,
Anakuwa mtu wa namna gani?
Anakuwa na
anawezaje kujisimamia, ili awe ana hakika hata kama mimi nisipomsimamia siku anaweza akajipambania yeye mwenyewe, kuliko
Simamia mwenyewe.
Kwaya.
nikamkumbatia mwisho wa siku nisipomshika mkono akaanguka. Kwa hiyo ile spirit ya kusema nenda nenda nenda, kwa sababu anatamani akuone, na mimi ninaamini atakuwa proud sana pale anaposema binti yake alitoka nyumbani katika umri huu, na huo muda wote ambao upo nje ya nyumbani umekuwa binti bora. Kwa hiyo tukupe pia hongera.
We, hapo kwenye binti bora hapo.
Lakini hiyo mimi hiyo nimeipenda. Unajua mimi I think hiyo ninayo pia, kwa sababu mimi leo hii ukienda nyumbani kwetu, kuna mtu hapa shahidi alishangaa sikio naulizwa juzi.
Juzi with my 30 years hapo, lakini nimeulizwa kama nakunywa pombe, imagine. Kakangu was like, ameniona nimeshikilia chupa na mlevi mmoja. I swear, siku hiyo ilikuwa birthday ya mamangu. Tumemaliza tukaenda sehemu. Na kunywa alinyang'anya. Wewe unakunywa hii bia?
Tangu lini?
Wewe umeanza kunywa pombe lini? Anahoji. Nyumbani kwetu mimi ukienda kwa beti nakunywa pombe, sio navuta shisha, sio na bangi. Wanakushangaa, hawajui hivyo vitu. Yaani ndio system ambayo mimi nimejiwekea nikiwa nyumbani. Yaani
Kuna vitu vyake.
Decent one.
sio mtu wa hivyo. Sasa sijui nikajisahau bwana. Bro akaniambia hapana, rudisha.
Si ndo ushakutana navyo.
Rudisha.
Hivi hapa vitu waachaje kwa mfano?
So it's very nice pia, lakini kujenga heshima nyumbani.
Yeah.
It's very nice.
Yeah, kabisa. Sawa, sasa mi naomba tupe experience yako wewe pia na utuambie ni kipi, ni umri upi ni sahihi kwa kijana kutoka nyumbani. Pale kijana wa kike, hivi wa kike ni kijana?
Yes.
Kijana na binti.
No, it
Yeah, kijana na binti.
Wote ni vijana?
is kijana ni general, lakini linatumika zaidi kwa mwanaume.
Wote ni vijana, lakini huyu ni binti. Hivi mwanamume ni nini? Huyu binti afu huyu kijana.
Kijana.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo binti sio kijana.
Sijui sasa hapo.
Oh, Kiswahili ni kipana.
Kwa sasa tuseme kuna kijana na kuna binti. Upi ni umri sahihi kwa hawa wawili kuondoka nyumbani na kwenda kujitegemea?
Nyumbani.
Drop your comments, tunaenda kwenye segment yetu ya mwisho tumalizie question and games.
Kujitegemea.
Yes, ni segment ya mwisho, ni question and games, na leo niko na maswali mengi. Niko na maswali, niliwaambia nitakuwa na maswali mengi afu magumu, sijui mnanielewa.
Ukota kusema vikaratasi vyote vilikuwa umetuandalia
Sio
Yaani umeona hivi?
sisi.
kweli.
Umeona hivi?
Kwani usingeandika tu kwenye swali kwenye karatasi moja?
Hapana Jason.
Unatumalizia makaratasi.
Kwa sababu ni maswali tofauti tofauti.
Hilo swali moja anajibu kila mtu au?
Yes, swali moja anajibu kila mtu. Au
No.
mmoja akipatia, then tunaendelea mbele.
Tunaendelea.
Mkikosa wote then
Kichwa hichi hakina kitu. Tuendelee.
Kwani umetuletea maswala shuleni tena Justa?
sasa hii hapa kikubwa mimi nilichoweka hapa of course ni namna fulani hivi kama ya shule fulani.
Shule mimi nikajua maisha.
Mbona kusema ukipatia ama ukikosea si ya shule kabisa.
Tunaumbuana. Naomba wewe anaanza kujibu Meki afu mimi wa mwisho.
Hapana.
Sasa hapa la kwanza naanza kwa Meki, nafuata naanza kwa wewe, nafuata wewe, nafuata.
Hapo ndo ka system.
Sijui unanielewa?
Nina uhakika wote atajibu Meki.
Okay.
Kichwa kina mambo mengi sana hiki.
Hapana.
Aya, sawa. Sasa niko na maswali ambayo hivi ni vitu vya serikalini.
Sidhani. Eh?
Aidha ni mashirika au ni mamlaka au ni taasisi.
Sasa hapo umetupoteza. Mimi mwenyewe umenipoteza.
Nisikilizeni, ni vitu ambavyo tunaishi kwenye mazingira ya kila siku.
Okay, twende. Tunaviona. Sawa.
Kwa hiyo ni vitu msiogope jamani.
Okay.
Msiogope. Haya, swali la kwanza. Mimi nitakuwa nasema vitu kwa kirefu, alafu nyinyi mnaniambia kifupi chake ni nini, ambacho kifupi ndio maarufu zaidi.
Okay.
Okay.
Sijui mnanielewa. Na nimewarahisishia.
Itatusaidia, eh? Hebu twende.
Bora.
Nimewarahisishia au mniwatajie kifupi afu nyinyi mseme kirefu?
Hapana, hapana.
Yes.
Tutajie kitu.
Sasa Shirika la Utangazaji la Taifa.
That's TBC.
Make it. TBC. Nice. You see, very simple.
Okay.
Umepata? Sauda. Shirika la Viwango Tanzania.
TBS.
Yes.
Okay. Yeah.
Meki. Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa.
Wale ni Suma. Suma. Suma.
Suma nini?
Suma JKT.
Suma JKT.
Good. See? Simple.
Okay.
Sauda. Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo.
Jamani Sido.
Yes.
Wow. Ni kwanza jamani.
Okay.
Shirika la Mawasiliano Tanzania.
TCRA.
Nope. Sauda.
Shirika la nini?
Shirika la Mawasiliano Tanzania.
Shirika la mawasiliano.
Yep.
Nani hii nini?
TTCL au?
Good.
TTCL.
No, what is TCRA? TCRA ni shirika mamlaka.
Ni mamlaka. Ni mamlaka, authority.
Okay.
Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii.
NHNS hifadhi ya jamii. Hebu rudia.
Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii.
TANAPA. Yeah.
Eh?
Ah.
Yeah, hifadhi ya jamii NSSF.
Umefika mbali. Umefika mbali.
Eh?
Ah no, hifadhi ya jamii I don't know.
NSSF.
NSSF jamani au?
Yeah.
TANAPA.
Au ulifika mbali.
Hifadhi za wanyama.
Kutoka ile mpaka tena.
Okay. Meki, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
Okay. NIDA, NIDA.
We, mbwembwe kibao, AIDA.
Mbwembwe.
Mamlaka ya Bandari Tanzania.
Mamlaka ya Bandari Tanzania. I swear ilipo hapa. Ilipo hapa. Si nani jamani, si ndio bandari yao. Subiri.
Madam.
Mamlaka ya bandari. Jamani, kila siku nasema I wish kuna
Basi geuza hata kwa Kiingereza.
Tanzania.
Ah, tulia.
Madam, twende madam, twende madam.
Subiri jamani.
Alafu usishike simu.
Subiri, mamlaka ya nini?
Hamna.
Mamlaka ya Bandari Tanzania.
Ya bandari.
Jamani, ni nani? I swear.
Ah, muda umeisha.
Kweli. Hebu sema nini?
TPA,
Yeah.
TP, jamani, TP.
Tanzania Ports Authority.
La mwisho. Mkipata hii. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji.
Mamlaka huduma ya nishati na maji.
EWURA.
Mamlaka, hebu rudi, mamlaka nini? Jamii?
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na
Ya udhibiti wa huduma za nishati na maji.
EWURA.
Maji. Ah, you're good actually. Hongera.
Kweli. Mambo ya TAMISEMI.
Umejitahidi.
Tujipongeze.
Tujipongeze kwa kweli. TPA jamani.
TANAPA.
TANAPA ni neno ambalo.
Ujue
Sawa.
Niliposikia ile hifadhi.
unasikia madam?
Nikasema TANAPA wanahifadhi wale.
Ulianza vizuri unajua.
Acha.
Na unasikia madam?
Nikasema NSF si TANAPA hii.
Unasikia madam? Kabla hatujaenda pia kwenye jambo letu lile, inatakiwa tujifunze vitu ili tukiuliza maswali kwa tusikose.
Kwa kweli tutaumbuka mno, tutaumbuka. Nashukuru Justa, umenifungua sana, asante.
Sawa.
Lakini pia nzuri, ilikuwa ni challenge nzuri juu ya kujiweka sawa kidogo.
Challenge nzuri, yes.
Yeah.
Yeah.
Kwa kweli.
Jiandae next time.
Yeah.
Okay.
Takuwa na vitu moto.
Sawa sawa.
Sawa, sisi tumemaliza hivi by the way leo. Shukran sana kwa waliko pamoja nasi. Kikubwa tunapatikana kwenye application PMTV. Download on iOS pamoja na Android PMTV. Alafu uweze kuenjoy vitu vizuri ambavyo tunakuwekea huko. Website yetu utaipata huko huko, YouTube channel utaipata huko huko, news zote, makala utazikuta kwenye PMTV app. Kwa hiyo nenda ka download. Vitu vingi sana vinakupita huko kama bado hujafanya hivyo. Lakini usisahau pia unapotazama sasa hivi, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupewa taarifa pale ambapo sisi tunakuwa tumekuwekea mzigo mpya kupitia kwenye vipindi vyetu na exclusive zote ambazo tunazifanya kupitia PMTV. Kwa niaba ya Meki, Sauda, Justa, Director Vincent pamoja na sound engineer GN.
Ndio. Boss G anasema.
Yes, tutakutana tena wiki ijayo.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.